Shirika la Utangazaji Tanzania TBC pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema vimeafikiana kufanya kazi kwa pamoja pasipo uhasama ili kuhakikisha umma wa Tanzania unapata habari pasipo vikwazo vya aina yoyote. Makubaliano hayo yamefikiwa leo katika kikao cha pamoja cha usuluhishi kilichoshirikisha TBC na Chadema na kuongozwa na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dr. Charles Mahera chini ya uratibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Ifrasia Mawala.
Alasiri ya leo Jukwaa la Wahariri Tanzania limewakutanisha TBC na Chadema mbele ya mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Charles Mahera kuzungumzia sintofahamu iliyokuwa imejitokeza baina yao.
Chaguzi zilizopita, basi uchaguzi huu tuhakikishe kwamba tuna umanage unakuwa smooth across the country. Kwamba tuhudumie vyama vyote, tuhudumie wagombea wote bila ubaguzi wala upendeleo, lakini pia vyama visitugeuke sisi kama wanahabari ikatupeleka kwenye kona ambayo ni mbaya, tukajikuta katika sintofahamu inaweza kuchangia tukajikuta waandishi wetu wanapigwa.
Naye mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Dr. Charles Mahera akatoa msimamo wa tume kuhusu kilichotokea.
Kuheshimu na kufuata sheria za uchaguzi, sheria nyingine za nchi pamoja na kanuni na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo watu wasijisahau, wanachama wa vyama vyote vinavyofanya kampeni, CCM, Chadema, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, NRA, DP na kadhalika. Wanachama wajue kwamba sheria za nchi zipo.
Kisha TBC nayo ikapewa nafasi kuelezea kilichotokea.
Matamshi ya siku ile kusema kweli hayakuwa sawa sawa. Sisi tuko tayari kusema kweli kwa sababu ni wajibu wetu wa kisheria kwamba hatufurahi kuona chama kingine kwamba hatukirushi.
Baadaye ikawa ni zamu ya Chadema.
Poleni sana TBC kwa yaliyotokea. Tunaweza tukasameana makosa yaliyopita kama tutarekebisha ya leo na ya kwenda mbele. Kila jambo lina mwanzo wake. Inawezekana tumekuwa na bad blood na TBC kwa miaka mingi, lakini kama wote tukaona kuna tatizo na tukaamua tu focus kwenye kumaliza tatizo, tutayamaliza matatizo.
Lakini ni nani aliyesababisha yote haya?
Sasa kilichotokea siku ile, mimi nilikuwa jukwaani, kwanza nilikuwa siangalii TV. Pressure ya kuondoa TBC kutoka kwenye jukwaa. I was reacting to wishes za crowd. You see, I was reacting to wishes za crowd. Oh, no ni TBC, oh, no ni TBC. Yani mkutano ulivurugika, nikapaka kuuliza kuna nini?
Mwenyekiti Freeman Mbowe hatamani tena tukio la aina hii lijirudie.
Mwenyekiti, ni kuashue kwamba na TBC ni wape assurance. Tuko tayari kufanya kazi na TBC. Na safety yenu, safety ya wafanyakazi, safety ya vifaa vya TBC ni muhimu sana, au chombo kingine chote cha habari ni muhimu mno. Kwa hiyo kama TBC mtapendezwa, itawapendeza kukava mikutano yetu, tafadhali kesho tuko Mbeya, leo wako Dodoma, kesho tuko Mbeya, kesho tuko Mtwara, alafu tunakwenda Pemba, Unguja. Karibuni. Sitawaambia wanachama wetu waacheni TBC wafanye kazi yao.
Kufuatia makubaliano hayo, TBC itaendelea kuripoti matukio mbalimbali ya mikutano ya kampeni ya Chadema pamoja na shughuli nyingine za chama hicho kama inavyofanya kwenye vyama vingine vya siasa. Efrasia Mawala, TBC.